Hello guys, tunataka kuelezea baadhi ya vitu ambavyo watu wengi wanakuwa wanajiuliza maswali wanakuwa hawayapati moja kwa moja. Sasa leo nataka kuelezea kwamba kuna baadhi ya wanawake wanakuwa wanauziwa bidhaa mitandaoni kwamba zinarudisha bikra. Sasa leo tunataka tujue ukweli kuhusiana na hizi bidhaa zinafanya ukweli au wanakuwa wanaliliwa tu hela zao. Lakini pia zipo vitu ambavyo nitavielezea, vitu 6 hadi 7. Hivyo ndo uhakika ambavyo tunaweza kusema kwamba vinaweza vikarudisha bikra. Kwa kuna vitu 7 ambavyo nitavielezea kwenye video hivi, ni uhakika zinakuwa zinarudisha bikra. Lakini pia tuje kwenye lile swali la kwanza ambalo nimezungumzia kwamba je, ukitumia dawa unaweza ukarudisha bikra? So kweli. Bikra ikitoka imetoka, haiwezi kurudi kwa staili ya kumeza dawa au kupaka dawa. Ukimwona mtu mitandaoni anakuwa anakuambia anauza dawa za kurudisha bikra, huyo ni mwizi, ni tapeli, anataka kula hela yako. Kitaalamu zipo njia 7 za kufanya kurudisha bikra yako. Hapo ndo somo ambalo lipo. Njia ya kwanza tunaita surgical hymen reconstitution. Yeah, surgical hymen reconstitution ni njia ambayo Waturuki wanakuwa wanakushona kwa nyuzi maalum katika uke wako ili kurudisha hymen bandia. Kwa hiyo kama unataka kurudisha bikra imetoka, lazima ufanye surgical hymen reconstructions. Yeah, hiyo ndio inaweza ikarudisha bikra yako. Maanake hii ni surgery unafanyiwa operation. Lakini pia njia ya pili tunaita laser hymenoplastics. Laser hymenoplastics ni njia ambayo unaenda hospitali unakuwa unachomwa zile sehemu za uke. Ya, unachomwa zile sehemu za uke, wanakurudisha bikra yako. Lakini pia ni procedure ya operation pia, ndio maana inaitwa laser, maana yake unachomwa. Lakini njia ya tatu tunasema ni allogenic grafting hymen. Allogenic grafting hymen. Okay, kwa hiyo tumeona zile tatu, alafu pia kuna ya nne tunakuwa tunaita tissue regeneration therapy. Tissue regeneration therapies, kuna tissue fulani wanakuwa wanazichukua Waturuki alafu wanakubandikiza. Yeah, nikisema tissue inakuwa ni component fulani ambazo zipo kwenye mwili. Kwa hiyo wanakuwa wanazitengeneza zile za artificial, then wanakubandika kwenye sehemu yako ya siri, inaonekana kama hii ni bikra mpya kabisa. Lakini pia njia ya tano ambayo ni uhakika kurudisha hiyo bikra tunaita hymen tightening injection. Hymen tightening injection inakuwa ni sindano fulani wanakuwa na kuchoma kwenye uke. Wanapokuchoma kwenye uke, end of the days ile misuli yake inakaza. Ikikaza hata ukiingizwa kidole kinakuwa ni ngumu kupita, utaonekana wewe ni bikra. Lakini pia njia ya sita tunaita radio frequency. Radio frequency maana yake wanakuwa wanaweka joto fulani kwenye uke wako kwa mashine maalum. Wanaweka lile joto kwenye uke pale, wakiweka kwenye uke lile joto maalum, uke unakuwa more heated, maana unaunguza sana. End of the day misuli inakaza, ikikaza ndio tunaita radio frequency. Kwa hiyo ikikaza misuli ile unaonekana kama wewe ni bikra. Kwa hiyo bana, hizo ndio njia 6 au 7 za kufanya wewe uonekane kwamba wewe ni bikra. Hakuna njia ya kumeza dawa, hakuna njia ya kupaka dawa kwenye uke ukaambua hii inarudisha bikra. Kama kushawahi kuuziwa hizo bidhaa umeshapigwa. Njia za uhakika ni hizi hapa ambazo zinafanyika Uturuki. Tumeelewana vizuri. Kama utakuwa na swali unaweza ukaniuliza kuhusiana na hizi njia ambazo nimezieleza. Out of topic, ukiachana na mada ambayo nimeelezea guys, kuna hii shower gel ambalo mnaliona hapa. Ni bidhaa kutoka Ufaransa, ni bidhaa kutoka Ufaransa. Kama uliwahi kujifungua lakini ukachafuka ngozi yako, ya ulichafuka ngozi yako kwa sababu ya chunusi, mapele, uchafu, ili shower gel unajisafisha mwili mzima, unasugua. Kwa hiyo linasafisha mwili mzima. Ni shower gel ambayo kama unavyoona ni kubwa, liko vizuri, haichubui. Ya, ili linang'arisha lakini halichubui. Kwa kama utahitaji, nahisi ofisini kwangu mnakujua, phone 500. Thank you. Bye bye.